Ikitokea umepata fedha au mali nyingi ghafla, labda umerithi mali au umeshinda bahati nasibu au kwa njia yoyote ile, hii ni video sahihi kwa ajili yako. Tafiti zinaonyesha 70% ya watu wanaoshinda michezo ya bahati nasibu wanarudi kuwa maskini ndani ya miaka 3 hadi 5, na maisha yao yanakuwa mabaya zaidi na magumu zaidi kuliko ya awali. Na hii ni kwa sababu wamepata fedha nyingi kuliko uwezo wao na hawakujiandaa kwa ajili ya kuzipata. Hawakuwahi kuwa na fedha nyingi kiasi hicho hapo kabla, na hawakuwahi kutengeneza utajiri wa namna hiyo hapo kabla. Hivyo wanajikuta wakitumia fedha zote na kuzimaliza. Usiogope. Katika video hii utajifunza mambo 16 ya kufanya ikitokea umetajirika ghafla. Yafanyie kazi yote utakayojifunza hapa ili usiwe miongoni mwa watu wanaofilisika mara baada ya kupata fedha au mali nyingi ghafla. Namba 1. Usimjulishe yeyote. Baada ya kupata fedha au mali nyingi kwa ghafla, funga mdomo wako. Usianze kutangaza kwa watu kuhusu kilichotokea. Hujui ni wangapi wanakupenda na wangapi wanakuchukia. Hivyo, ili kuepuka vita isiyo ya lazima, jifunze kunyamaza. Kaa kimya na ishi maisha yako kawaida kama vile hakuna kilichotokea. Namba 2. Lipa madeni yako yote. Utakapopata fedha au mali nyingi ghafla, jambo la kwanza unalopaswa kufanya ni kulipa madeni yako yote. Hii ni kwa sababu madeni yana uwezo wa kuondoa uhai wa mtu. Hivyo unapopata fedha au mali nyingi ghafla, lipa madeni yako yote upesi pasipo kujiuliza uliza. Na usikubali kukopa tena ili kujiingiza kwenye madeni mapya. Lipa madeni yako yote na epuka kukopa. Namba 3. Usiache kazi yako mapema. Utakapopata fedha au mali nyingi ghafla, usiharakishe kuacha kazi yako mapema. Kila mwanadamu ameumbiwa kufanya kazi. Hata kama wewe ni mvivu kiasi gani, unapaswa kuwa na kitu cha kufanya. Kuacha kazi mapema mara baada ya kupata fedha au mali nyingi ghafla ni ulimbukeni na unajiweka kwenye hatari ya kufilisika mapema. Na hii ni kwa sababu utakuwa ukitumia tu fedha zako pasipo kuingiza mapato yoyote. Usiharakishe kuacha kazi mapema na wala usikimbilie kumtukana bosi wako huku ukiacha kazi. Tulia kwanza, akili yako ikae sawa, na utakapopata kitu kingine cha kufanya ndipo unaweza kuamua kuacha kazi yako. Namba 4. Itunze fedha yako na usiwe na haraka ya kuitumia. Baada ya fedha kukufikia kwenye akaunti yako na umekwisha kulipa madeni yako yote, ziache zitulie kwa muda. Tatizo si pesa, bali ni wewe unahitaji muda. Hii ni kwa sababu unapopata fedha nyingi ghafla, mwanzoni utakuwa na mchecheto wa kutaka kununua vitu vyote ambavyo umekuwa ukivitamani. Ila usifanye hivyo. Ushauri mzuri ni kuziacha fedha zako zitulie angalau kwa miezi 6. Na baada ya hapo utagundua yale yote uliokuwa ukiyatamani huyahitaji tena. Hivyo tunza fedha zako na usiwe na haraka ya kuzitumia. Namba 5. Fanya uwekezaji kwa ajili yako kuwa kipaumbele. Unahitaji kujifunza kabla ya kuanza kutumia. Kama unataka kudumu na fedha au mali zako, unahitaji kuanza kujifunza. Hukuwahi kutengeneza utajiri hapo kabla, na hukuwahi kutengeneza fedha nyingi hapo kabla. Hivyo unahitaji kujifunza zaidi kuhusu elimu ya fedha ili kuweza kudumu na fedha au mali ulizozipata na uweze kuzitumia kwa hekima. Utakapokuwa na maarifa ya fedha, utaweza kudumu na fedha pamoja na mali zako na hutakuwa miongoni mwa wanaofilisika muda mfupi baada ya kupata fedha au mali nyingi ghafla. Hivyo hakikisha unajifunza kila wakati. Namba 6. Boresha maisha yako, ila usikimbilie kuishi maisha ya gharama. Utakapopata fedha au mali nyingi ghafla, boresha maisha yako, ila usikimbilie kuanza kuishi maisha ya gharama. Usianze kwenda kupangisha nyumba karibu na matajiri pamoja na kuanza kuishi maisha ya gharama tofauti na ulivyokuwa hapo kabla. Usianze kumnunulia kila mtu kwenye familia yako gari au vitu mbalimbali vya thamani ambavyo vitakumalizia fedha zako. Lengo ni kuboresha maisha yako na si kuongeza gharama za maisha. Namba 7. Usibadilishe washauri wa kifedha. Kama umerithi mali kutoka katika familia au ndugu tajiri, Kuna uwezekano mkubwa walikuwa na washauri wa kifedha, na ushahidi wa kazi zao nzuri ni fedha au mali ulizorithi. Hivyo endeleza uhusiano wako pamoja nao na watakusaidia kuendeleza walipoishia waliokutangulia. Usifanye kosa la kubadilisha washauri wa kifedha. Huna uhakika wa fedha zako kubaki salama. Namba 8. Usiwekeze kwenye biashara rafiki zako na wala usiwakopeshe fedha. Itafika wakati kila mtu atatambua unayo pesa na kila mmoja atajiona na uhalali wa kutumia fedha zako, na kila mmoja ataanza kukuomba fedha, fedha ambayo hutaiona tena ikiwa utawapa. Kila mmoja atakujia na mipango mipya au mawazo mapya ambayo fedha yako tu ndio ina uwezo wa kuwasaidia. Sikiliza, utakapokubali kuwapa fedha yako, hawataweza kukurudishia na mahusiano yenu yatavunjika. Hivyo ni bora usiwape. Japokuwa watakuona mbaya, ila angalau watoto wako watasoma shule nzuri na utaishi maisha mazuri. Namba 9. Usiwe na haraka ya kuanzisha biashara. Ni kweli unatamani kuwa bosi, pamoja na kuambia wengine nini cha kufanya, huku wewe ukiendelea na mambo mengine. Ila ukweli ni kwamba biashara 9 kati ya 10 zinazoanzishwa huwa zinafeli. Hivyo badala ya kuwa na haraka ya kuanzisha biashara, tulia kwanza. Jipe muda wa kutosha kufanya uchunguzi ni biashara gani itakuwa sahihi kwako. Baada ya hapo ndipo unaweza kuanzisha biashara. Namba 10. Jiandae kuwa mchoyo. Wingi wa fedha ulionayo ndio wingi wa mawindo unayowindwa. Watu watajaribu kukutapeli au watajaribu kukuteka kihisia ili uwape fedha zako. Usikubali kuingia kwenye mtego wao. Hakikisha unawanyima fedha zako. Namba 11. Jali afya yako. Sasa unao pesa na ni muda wa kuanza kuifurahia kwa muda mrefu kadri unavyoweza. Hivyo fanya vipimo mbalimbali vya afya ya mwili mzima na anza kujali afya yako. Kula vyakula vizuri vya afya, fanya mazoezi na kunywa maji safi na salama. Utakapokuwa na afya, utaweza kuishi muda mrefu na utafurahia fedha zako. Namba 12. Walinde watoto wako na fedha. Si tu kwamba maisha yako yatabadilika baada ya kupata fedha, maisha ya watoto wako yatabadilika vile vile. Hivyo fanya watoto wako wanufaike na fedha ulizonazo pasipo kugusa uwekezaji wako ulioufanya. Namba 13. Kanuni ya 5%. Ili kuhakikisha fedha yako inadumu milele, tumia kanuni ya 5%. Fanya uwekezaji makini ambao utakupa faida ya angalau 5% kila mwaka, na kisha fanya matumizi yako yatoshee hiyo 5%. Kwa mfano, ukiwa na milioni 100, 5% yake ni milioni 5, na ukiwa na milioni 500, 5% yake ni milioni 25. Si fedha zako zote unapaswa kuziweka kwenye uwekezaji wa aina hii. Wekeza fedha ambazo ukipata faida ya 5% kila mwaka itakutosha kwenye matumizi yako. Fedha zingine zinazobaki wekeza kivingine, na fedha yako itadumu milele. Namba 14. Epuka tamaa. Utakapoanza kupata fedha au mali nyingi ghafla, epuka tamaa. Usianze kubadilisha wanawake kama nguo. Na kama wewe ni mwanamke, usianze kuona ni muda sahihi wa kuomba talaka ili kuachana na mume wako. Tulizana na epuka tamaa. Fedha ulizozipata ni za kubadilisha maisha yako pamoja na ya mwenza wako, na si kwa ajili ya kuendekeza tamaa zako za kimwili. Namba 15. Wekeza kwa umakini. Sasa unazo fedha za kutosha. Hakikisha unawekeza kwa umakini. Usijiingize kwenye kila biashara inayokuja mbele yako, na usijidanganye ukabeti au ukajiingiza kwenye michezo ya bahati nasibu huku ukijiaminisha utapata utajiri mkubwa zaidi. Utapoteza. Badala yake shukuru na tumia fedha zako kwa umakini. Wengi wamepoteza kwa kutumia fedha zao kwa kukurupuka. Usitake kuwa mmoja wao. Namba 16. Dumisha usawa. Umepata bahati ya kupata utajiri wa ghafla. Dumisha usawa. Ishi maisha yako kawaida kama hakuna kilichotokea.
Usitake kuwaonyesha watu kuwa sasa unazo na umejipata. Ishi kawaida. Sasa basi, kabla hatujamalizia, nataka uandike kwenye maoni kama kuna mtu yeyote unayemfahamu aliyewahi kupata fedha au mali nyingi ghafla na kisha akaja kufilisika, ili watu wajifunze. Hata kama ni wewe uliwahi kupata fedha au mali nyingi ghafla na ukafilisika, usiogope kutuambia. Lengo ni ili tujifunze kupitia wewe. Kufanya kosa si kosa, kurudia kosa ndiyo kosa. Na wenye hekima hujifunza kwa waliokosea ili wasikosee wao binafsi. Umepata kitu? Tuambie nini unafikiri kwenye maoni. Vile vile usiache kuonyesha upendo kwa kuLIKE na kuSUBSCRIBE. Hadi wakati mwingine.